Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda amewataka wazazi kuacha tabia ya kujifanya wana kazi nyingi na kushindwa kutimiza wajibu wao wa kulea watoto, hali huku akiwakemea walimu wanaofanya mapenzi na wanafunzi wao. Luiza Gedius ametuandalia taarifa ambayo inasoma kwako na Asia Matona.
Kauli ya mtoto wa mwenzio ni mtoto wako ni kauli ambayo ilianzishwa mahususi na mke wa rais mstaafu Jakaya Kikwete, Mama Salma, ikiwa ni jitihada za kuwanusuru watoto na vitendo vya ukatili. Ili kuweza kukomesha vitendo hivyo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ametoa wito kwa wazazi wakati akizindua taasisi ya DAHUU Foundation ambayo inajihusisha na kupinga vitendo vya ukatili dhidi ya watoto.
Jukumu la maadili ni la kwenu. Wakati mwingine hamhangaiki hata na watoto wenu, na hata ukianza kupewa taarifa mwanao kuna jambo ameanza kulifanya tunaona sio jema, unaanza kumtukana yule jirani. Mtu anakuambia mwanao tunaona kuna tabia moja mbili tatu, nafikiri umwangalie. Jibu atakalolipata yule mtu hatamani tena kutoa taarifa kwako.
Baada ya kauli hiyo, akawageukia walimu wanaojihusisha na vitendo vya kufanya mapenzi na wanafunzi wao.
Na nyinyi walimu, jiepusheni na vitendo vya ovyo. Juzi nimeona mwalimu mmoja wa chuo kimoja naye kakamatwa, anatengeneza mtihani, anaupenyeza kwa mwanafunzi. Si mwanafunzi amefeli, anampa majibu akutane guest.
Husna Abdul ni mwanzilishi wa DAHUU Foundation, anaeleza lengo la kuanzisha taasisi hiyo.
Baada ya kutafakari hilo kwa kina, baada ya kesi kadhaa ambazo zimekuwa zikitufikia, nikapata wazo la kuanzisha taasisi ambayo itakuwa inakwenda mashuleni kutoa elimu kwa watoto namna ya kupambana na ukatili.